Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 6 2022, Alhamisi ya juma la 10 la mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu la leo ni kuimarisha uhusiano kati yetu wanadamu. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshitaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa, katika somo tulilosikia, tutafakari kwa namna ya pekee juu ya kuimarisha uhusiano kati yetu wanadamu. Leo Yesu anawaambia makutano kwamba lazima wema wao uzidi ule wema wa waandishi na Mafarisayo. Hapa Yesu anatufundisha sisi Wakristo kwamba tuache kushika sheria kwa maneno tu, bali tuende mbali zaidi na kuangalia moyo wa sheria. Yaani, tunapotaka kushika sheria, basi tujitahidi kutafuta nia ya mtunga sheria na sio kuchukulia kama ilivyoandikwa tu. Yesu leo anatupa tafsiri sahihi kuhusiana na amri ya 5 ya Mungu, usiue. Yesu anatuambia kwamba kuua ni zaidi ya kuchukua panga au kisu au bastola na kuwaua wenzetu kimwili. Anayemkasirikia mwenzake, anayemdharau au kumfyolea ndugu yake anastahili hukumu pia. Zaidi sana, anayemwapiza au kumuita mwenzake pumbavu anastahili moto wa jehanamu. Mwanadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hai kimwili, lakini kwa kweli ameshauawa kiroho au kisaikolojia. Yesu anatupa picha wazi kwamba kuna matendo mengine ambayo tunawatendea wenzetu tukidhani ni madogo tu, lakini kwa kweli yanawapelekea kufa kiroho. Katika maisha yetu ya kila siku, mojawapo ya silaha kubwa tunayotumia kuwaua wenzetu ni umbea na masengenyo. Padre Innocent Bahati wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini, katika kitabu chake cha Huruma ya Mungu ni kwa Wote, akinukuu hotuba ya Papa Francis ya tarehe 7 mwezi wa 11 2014, anaandika hivi, na nukuu: wakati dunia inapambana na magaidi, katika kanisa hatuna budi kupambana na magaidi ya umbea, masengenyo, udaku, majungu, manyanyaso, dhuluma ambayo yamewajeruhi na hata kuwaua wengi kiroho, kisaikolojia, kijamii na kihisia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo, katika Injili leo tunajifunza hasa juu ya kuimarisha uhusiano kati yetu, maana kama tunawapenda wenzetu hatutawatendea chochote ambacho tunajua kitawakwaza na kuwaua. Hebu sisi wenyewe tujiulize, ni mara ngapi tumekuwa sababu ya majonzi kwa wenzetu? Je, ni uchungu gani wenzetu wanaupata pale wanapopata maneno ambayo tuliyasema wakati wao hawapo? Yesu akiendelea kusisitiza hoja hii Ya uhusiano kati yetu, anasema kwamba hata sadaka zetu hazina maana mbele za Mungu kama hatujapatana na wadeni wetu. Na ndio maana tunafundishwa kwamba hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona, na huku tunawachukia wanadamu tunaowaona ambao ni sura na mfano wa Mungu. Basi ndugu zangu, tujitahidi kuepuka yale yanayoweza kuleta makwazo na kuwaua wenzetu. Na endapo basi katokea tumeharibu uhusiano wetu, tujifunze kuomba na kutoa msamaha. Ndiyo maana Yesu anatusisitiza kupatana na washtaki wetu mapema. Yaani, yatupasa kuweka mambo yetu vizuri hapa duniani, maana baada ya kifo ni hukumu. Na ikitokea tumekufa katika hali hiyo ya mafarakano na wenzetu, malipo yake ni moto wa jehanamu. Tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri na wenzetu kwa kufuata mafundisho yake kuhusu upendo, hususani kuepuka yale yatakayowaua wenzetu kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frater Anatol Master Focus wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa kwanza teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.